Na mtazamaji, taarifa hizo za spoti zinanipa fursa ya kuingia moja kwa moja kwenye mahojiano yetu na mgeni wetu ambaye ni Sami na ni communication strategist katika chama cha DAP Kenya. Usiende mbali, manake nikirejea tunaingia moja kwa moja hadi kwenye studio zetu ili tufanye mahojiano. Naam, shukran mtazamaji, karibu tena. Jinsi ambavyo nilikuwa nimekuarifu kwamba tutakuwa naye mgeni hapa studioni ambaye tutakuwa naangazia masuala ya kisiasa hasa katika chama cha yale ama tunasema muungano ambao umekuja hivi sasa ambao ni Tawe Movement. Tunataka tuangazie aweze kutuelezea Tawe Movement iko namna gani, maanake tunaona kwamba sasa hivi wimbo wa Tawe Movement kidogo ni kana kwamba umefifia. Vile vile nakuwa naangazia masuala ambaye yameibuka hivi karibu majuzi ama jana tulimuona aliyekuwa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala akikuja na baadhi ya ama akitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari. Kwa hivyo tutakuwa naangazia, anatuelezea mambo haya labda ni kisiasa yana vipi, na mgeni wetu leo ni anaitwa Sami Mukaile, Sami Mukaile ambaye ni Director of Communication and Strategy pale katika chama cha DAP Kenya. Ina maana kwamba yeye ndiye anahusiana na mambo na Eugene Wamalwa ambaye ndiye mkuu wa chama hicho. Kwa hivyo karibu sana studio zetu.
Asante sana.
Natumai kwamba unajihisi uko nyumbani na hapa ni Runinga Magharibi kabisa.
Najihisi niko nyumbani, nina furaha sana kuwa hapa ndio tuweze kuongea mambo yanahusiana na taifa letu la Kenya na mambo yenye yanahusiana na eneo letu la magharibi kisiasa.
Naam, kwa kwanza tu maanake nimeweza kumjulisha mtazamaji kwamba wewe ni Director of Communication pale katika chama cha DAP Kenya, na kidogo labda nikupe tu muda kidogo tu uzungumzie chama hichi cha DAP Kenya.
Chama cha DAP Kenya ni chama changa sana kwa taifa letu, lakini pia ni chama changa na pia ni chama chenye kimekuwa kikikua kwa kasi sana kwa taifa letu. Mnakumbuka vizuri sana ya kwamba chama cha DAPK kimetengenezwa mwaka wa 2022 wakati siasa ilikuwa imeanza.
22 kabisa.
Lakini baada ya chama hiki kutengenezwa, tukiangalia kwa ile list ya chama, chama cha UDA ndio kinaonekana kina wabunge wengi, kikifuata na chama cha ODM, kikifuata na chama cha Jubilee, kikifuata na chama cha Wiper. Then chama chenye kinafuata pale namba 5 ni chama cha DAPK.
DAP Kenya.
Chama kimekuja kigeni, lakini kimekuja kikaenda kwa kasi sana na kikapiku chama cha Ford Kenya na chama cha ANC.
Naam.
So inamaanisha kwamba hiki ndio chama kinaongoza eneo hili.
Kinaongoza eneo hili. Lakini ukisema kinaongoza eneo hili, kuna vyama vingine tunajua kwamba wanasema kwamba kuna Ford Kenya, kuna chama cha ODM ambapo hapo mkoa wa Magharibi vimekuwepo na usemi kabisa. Na tuweke hilo kando. Tumeona kwamba katika kumekuwepo hivi karibuni kumekuwepo na Tawe Movement ambayo ilisema kwamba inataka kuwaleta Waluhya pamoja. Na Tawe Movement ilianza kushika kasi wakati fulani, imefika mahali imefikia. Labda nini hiki kinaendelea katika muungano huu wa Tawe Movement?
Kwanza kabisa Tawe Movement inaongozwa na
Natembeya.
Mheshimiwa Natembeya, na Mheshimiwa Natembeya ni naibu wa chama cha DAPK, na chama cha DAPK kinaongozwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Wamalwa.
Na mimi nataka kuambia hivi ya kwamba chama muungano vuguvugu la Tawe Movement halijafifia. Ni ile tu kumekuwa na mambo yametendeka hapa na pale, na unajua kwamba Tawe Movement na chama cha DAP ni chama kilisema ya kwamba kinakuja na mwamko mpya, na huu mwamko mpya ni kusema ya kwamba tusitenge ndugu zetu kwa eneo la magharibi, tuwalete pamoja, tutengeneze nyumba moja yenye itatusaidia tuungane na jamii zingine za Kenya, tuunde serikali. Lakini sasa wewe unakumbuka juzi kumekuwa na mambo yametendeka kule Kakamega, na labda utakuja kwa eneo hilo kwa jambo hilo kuongelea ya kwamba sisi twamheshimu sana Mheshimiwa Natembeya, na ni mheshimiwa, ni kiongozi anapenda viongozi wengine, na yeye ni kiongozi mwenye anaamini watu zaidi, lakini labda kisiasa ukiamini watu zaidi baadaye unaweza salitiwa na upigwe makonde.
Wanakusaliti.
Mheshimiwa Natembeya alikuwa amekuja vizuri, na siwezi sema ya kwamba labda amefifia, lakini wakati amekuja akaona ya kwamba aungane na viongozi wengine, ameungana na viongozi wenye walikuwa hawaaminiki, hata wakaenda Kakamega wakafanya mkutano fulani pale, Na wewe nakumbuka huo mkutano, baadaye mmojawapo ya viongozi wale akaandika kwa mtandao wa kijamii ya kwamba huo mkutano wamesikizana kuunga Mheshimiwa William Ruto mkono, jambo lenye Mheshimiwa Natembeya hakuwa amesikizana na yeye. Na hiyo ndio imefanya naibu wa chama chetu cha DAPK Mheshimiwa Natembeya akasema ya kwamba labda huu muungano wa Tawe, wacha tuone, tuangalie kidogo, tuone, tujue ni nani tutatembea naye, tujue ni nani tutamweka kando, na si ati kumweka kando kumtenga, lakini ni nani tutakuwa makini sana, tukijua kwamba huyu tukitembea naye lazima tuchunge, na huyu tukitembea naye tutaenda mbele.
Tutamweka kando. Tutaenda mbele. Na tuangazie, maanake baada ya mkutano huo tulimuona kwamba aliyekuwa katibu wa UDA Cleophas Malala baada ya yeye kuwepo kwenye mkutano huo kidogo tukaona kwamba kwa kuwa na mvurutano katika chama cha UDA, na baada ya kuwa na mvurutano tukamwona kwamba hivi majuzi ametolewa ama aliondolewa katika nyadhifa hiyo ya kuwa mwenye katibu mkuu wa chama hicho.
Yes. Yes.
Je, ni mambo yote ya kisiasa kuhusiana na Tawe Movement ama namna gani?
Mimi sinajua siwezi ongea kwa niaba ya chama cha UDA, lakini upande wangu na vile nimekaa na viongozi wa wale marafiki zangu, labda wengine wanatoka upande ule.
Wa UDA.
Mheshimiwa Cleophas Malala ni kama alijua mapema ya kwamba chuma chake motoni, na huu mkutano wa Kakamega ilikuwa tu mbiu ya mgambo, na ukiona mbiu ya mgambo inalia kuna jambo. Huu mkutano wa Kakamega, Mheshimiwa Malala ni kama alikuwa anatengeneza tu njia ya kusema ya kwamba nikipigwa teke upande huu, mimi niambie taifa la Kenya na wana UDA kwamba pia mimi niko na kwetu nyumbani.
Nitaingia upande nyumbani.
Lakini hiyo si siasa yenye sisi tunataka eneo la Magharibi. Na viongozi wetu tunataka kuambia kitu kimoja kwamba tusiwe wale viongozi tunakuja pamoja kwa sababu tumefukuzwa pale ama tunapigwa vita pale. Wacha sisi tukuje pamoja kwa sababu tuko na nia ya kusaidia watu wetu. Mheshimiwa Cleophas Malala, tumeona jana hata ametoa taarifa jana.
Taarifa kabisa.
Na ujue Mheshimiwa Cleophas Malala ametoa taarifa hiyo kwa sababu amekuwa na shinikizo sana kutoka kwa wafuasi wake wakimuuliza ni nini ilitendeka. Ametoa taarifa na akasema mambo mengi. Akasema ya kwamba hata kulikuwa na ile hoja ilikuwa inakuja bungeni ya kumfurusha naibu wa rais, na akasema mambo mengi sana.
Naibu Rais.
Akasema ya kwamba huyu mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire na huyu bwana Kimani Ichung'wah walikuwa nyuma ya hiyo.
Kimani Ichung'wah.
Je, najiuliza ya kwamba imekuwa ikisemekana ya kwamba Mheshimiwa Cleophas Malala ni kikaragosi, ni puppet wa bwana Rigathi Gachagua, na jana amekuja kuongea hilo. Hiyo peke yake inafanya labda watu watakosa kuwa na imani na wewe na yeye, kwa sababu mimi hata kama nafanya kwa chama cha DAPK na ni chama cha kitaifa, chama cha DAPK ngome yake iko hapa, na Mheshimiwa Cleophas Malala hayuko kwa chama cha DAPK, lakini angependa afanye labda na viongozi wa pale. Kama yeye angependa ajenge kwa sasa vile tunaongea hivi sasa, Mheshimiwa Oparanya unajua ameingia kwa serikali sasa ni waziri, haezi fanya siasa. Uwanja wenye uko pale Kakamega unampea Bwana Cleophas Malala mazingira mazuri ya kujenga jina lake la kisiasa. Lakini kama atakuja kujenga jina lake la kisiasa Kakamega na aonekane ya kwamba yeye ni kikaragosi, yeye ni puppet wa Bwana Rigathi Gachagua, kwa kizungu anasema it will be a mission impossible. Yes.
Na tumeona kwamba yale madai ambayo alisema hapo jana, je, unaona kwamba labda kuna ukweli ndani yake ama labda tu anasema kwamba unajua kuna wimbo anasema anguka naye, ameamua kwamba labda aanguke nao na Cecily Mbarire na vile vile Kimani Ichung'wah.
Mi naona kama kuna ukweli pale, na wanasema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Naam, na
Kumekuwa na fununu sana ya kwamba, na kulikuwa na habari hata zilidhibitiwa ya kwamba kulikuwa na mkutano kwa mojawapo ya mawaziri wateule kwake, kulikuwa na mkutano wa kumfurusha naibu wa rais, na umeona nyota ya naibu wa rais sasa eneo la Mlima Kenya imekuwa ikiwaka ikipepea vizuri, na labda kulikuwa na mbinu ya kumuondoa pale. Na wewe unakumbuka wakati naibu wa rais amekuwa Wakati tunafanya siasa za Azimio, yeye alisema ya kwamba hatakubaliana na mambo yote ya kuleta Mheshimiwa Raila Odinga na watu wake karibu na serikali.
Serikali.
Lakini umeona yale mambo yametendeka sasa. Mheshimiwa Raila Odinga amekaribia William Ruto. Kama Mheshimiwa Raila Odinga amekaribia William Ruto, unaweza jua nini kinataka kutendeka na Rigathi Gachagua.
Na nyinyi kama DAP Kenya, wewe kama ule kwa niaba ya mawasiliano kule DAP Kenya, unaona kwamba labda tukimalizia malizia, unaona kwamba labda ile kuona kwamba kuna mawaziri ambao walichukuliwa kutoka chama cha ODM, DAP Kenya kidogo hawakuwepo, na Mheshimiwa Eugene Wamalwa amesalia kwa msimamo akisema kwamba yeye kwa vyovyote vile hajiungi na serikali.
Yes. Yes. Ndio.
Je, unaona kwamba labda Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka kuna kitu wanatengeneza mwaka 2027?
Mimi niko karibu sana na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na niko karibu sana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na naweza kuambia leo ya kwamba kuna jambo liko jikoni linapikwa.
Kuna jambo liko jikoni.
Mheshimiwa Raila Odinga anaenda AU. Na Mheshimiwa Raila Odinga kwa sasa haizi pinga serikali kwa sababu kutafuta kiti kile lazima serikali ikuunge mkono. Sasa Mheshimiwa Raila Odinga kucha zake zimetolewa, haizi fanya jambo lolote. Juzi tumekuwa kwa kanisa kule Thika na Mheshimiwa Eugene Wamalwa kiongozi wangu akasimama na akasema ya kwamba sisi kama Azimio mwaka uliopita mpaka sasa azimio letu lilikuwa kuokoa Wakenya, lakini ni jambo la kusikitisha sana kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ameamua kuokoa, alikutumia neno Zakayo, jina la utani lenye Mheshimiwa Rais alipewa kwa sababu ya ushuru. Unaona hivyo? Na ukiangalia Mheshimiwa Eugene Wamalwa amekuwa akiongea, Kalonzo Musyoka ameongea, Mheshimiwa Peter Munya ameongea, pale ukikuja pale Jubilee Jeremiah Kioni anaongea. Na wamesema ya kwamba kiongozi wetu, patron wetu wa Azimio, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaenda kuitisha mkutano na kupeana Wakenya communication ya kwamba the way forward yetu kama Azimio inaenda kuwaje. Na mimi nikiongea hapa, nikiongea kupitia TV Magharibi, kwa sababu hii ndio TV kubwa sana eneo hili, nataka kuambia wakazi wetu eneo hili la Magharibi na hata wale wanatupata Kenya na hata nje ya Kenya ya kwamba bado kuna matumaini. Upinzani uko imara. Mheshimiwa Raila Odinga ndiye hata kuwa mpinzani wa serikali, lakini kuna viongozi bado wako pale. Tunaenda kuendelea mbele. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atatoa ile way forward, na tunajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kabla atoe ile way forward, sisi kama Azimio, unajua ule mkataba wa Azimio wenye tuliingia kwa muungano unasema ya kwamba lazima the constituency parties, vile vyama viko hapo lazima vipige kura, kile chama kitoe maoni yake. ODM ni chama kimoja, kuna vyama vingine viko pale pia vitatoa maoni yao, na baadaye ile communication tutapata kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na viongozi wetu wa Azimio itakuwa communication itapeana Wakenya mwelekeo kutokea pale kama chama cha Azimio.
Kama chama cha Azimio.
Yes.
Na nilisikia kwamba kuna fununu kwamba kuna baadhi ya vyeo hapo zitapeana. Sijui kama nyinyi DAP mkiambiwa kwamba kuna baadhi ya makatibu mnataka kupeana, mtachukua ama mtakataa?
Sisi hatuwezi kwa sababu unajua tumefika hapa kwa sababu ya nini?
Unasema kama
Tumefika hapa kwa sababu watoto 70, zaidi ya 70 wamepoteza maisha yao. Umeona Gen Z wameenda barabarani. Mambo yenye sisi tulienda barabarani mwaka uliopita kuhusiana na gharama ya maisha, mpaka tukavaa sufuria kwa kichwa. Mambo yale hayajabadilika. Gen Z wamekuja hapa juzi wakasema mambo yale yale, ushuru uko juu, gharama ya maisha iko juu, karo iko juu, kumekuwa na ukabila katika serikali. Mambo haya yote sisi DAPK tukipewa nafasi ya uongozi pale kwa cabinet, Mheshimiwa Raila Odinga akipewa nafasi nne za uongozi, mambo haya yatakuwa yametatuliwa kweli? Hapana, hayatakuwa yametatuliwa. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata haki, wanapata uongozi mzuri. Gen Zs vile wamesema ya kwamba wangependa kupata ajira kwa taifa letu la Kenya, sisi kama DAPK hilo ndio lengo letu, na tunajua ya kwamba mwishowe tutafaulu.
Na mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwake Sami ambaye ni communication strategist pale DAP Kenya, katika chama cha DAP Kenya, na ameweza kutupea msimamo wake, ameweza kutupea msimamo wa chama cha DAP Kenya, na vile vile kuzungumzia suala hili la Cleophas Malala, japo amelikuzia tu kidogo, lakini anasema kwamba anahisi kwamba kuna kitu kipo, maanake anasema kwamba lisemwalo lipo na kama lipo basi li njiani laja, na nitakuwa namkaribisha tena studioni angalau tuzungumzie mambo mengi, manake muda wetu haujaturuhusu kwenda kuendeleza mazungumzo haya, lakini nitakuwa nampa wakati mwingine angalau arudi hapa studioni atuelezee mengi sana kuhusiana na chama hichi cha DAP Kenya na siasa za humu nchini Kenya, manake kuna mengi tu ambayo nahisi kwamba anataka kuyasema, lakini kwa sababu ya muda haja yasema. Na mahojiano haya yananikamilisha taarifa zetu za mida ya saa 2. Nimekuwa wako Brian Ikolomani.